Rasulullah. Nashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulmata wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma a'id alayna shahra Ramadan a'waman ba'da a'wam wa sininan ba'da sinin, radina ghayra sakhitin, mutahabbina ghayra mutabaghdin, maqbulina ghayra matrudin. Allahumma barik lana fi shahri Ramadan, ij'alhu hujjatan lana yawma al-qiyamati la hujjatan alayna ya rabbal alamin. Taqabbal siyamana wa taqabbal a'malana wa taqabbal qiyamana wa taqabbal sadaqatina wa taqabbal kulla ma'rufin 'amilnahu fi shahri Ramadan. Allahumma ba'id bainana wa baina an-niran kama ba'adta baina as-sama'i wal ard, wa ba'id bainana wa baina al-haram walau kana kathiran kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma arzuqna al-halala wa barik lana fihi. Allahumma qawwi imanana. Allahumma thabbit ala al-imani qulubana. Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi kulli makan. Allahumma a'in shabab al-muslimina fi kulli makan wa fatayati al-muslimati fi kulli makan wahmihinna min at-tabarruj was-sufur ya arhamar rahimin. Farrij ala al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na sifa moja, na sifa hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejipamba nayo, na ni moja miongoni mwa majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Majina ya Mwenyezi Mungu yako mengi. Miongoni mwa majina hayo lipo jina moja Mwenyezi Mungu anaitwa Al-Hakim. Al-Hakim huwa alladhi yada'u al-ashya'a fi mawaziniha. Maana ya Hakim ni yule ambaye kila kitu anakiweka mahala palipo ndipo. Ukimwona mtu anaweka kitu mahala sipo, hana hikma. Lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla miongoni mwa majina yake jina Al-Hakim, alladhi yada'u al-ashya'a fi mawaziniha. Anayoyasema, anayoyafanya, anayoyaweka ni pale palipokusudiwa ambapo ndipo. Sasa Mwenyezi Mungu akiwa na majina haya, sisi tunayachukua tunayafanyia kazi. Walillahi al-asmaul husna, majina yake yote ni hisani, fad'uhu biha. Kwanza tunamuomba kupitia kwa majina hayo, na Mtume anasema inna lillahi tis'un wa tis'una isman man ahsaha wa amila biha dakhala aljanna, mwenye kuyahifadhi na akayafanyia kazi majina haya anaingia peponi. Nini maana ya kuyafanyia kazi majina haya? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu ni hakimu. Wewe ukalichukua jina hili ukalifanyia kazi wewe, na wewe ukawa na hikma. Hai maana kwamba wewe unakuwa na sifa na ya Mungu, kwamba na wewe unajipeleka kama Mungu, unaifanyia kazi jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ni adli, mwadilifu, na wewe kuwa mwadilifu.
Maana kulifanyia kazi jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ni mpole na wewe kuwa mpole, unalifanyia kazi jina la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mwenyezi Mungu ni msamehevu wa waja wake, na wewe kuwa msamehevu wa waumini wenzako, Waislamu wenzako, binadamu wenzako. Hii ndiyo maana ya kuyafanyia kazi majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume alikuwa hakimu, alikuwa na hikma katika mambo yake, alikuwa na hikma katika dawa zake. Alipokwenda Taif, watu wa Taif mapokezi yao yalikuwa tofauti na mapokezi ya watu wa Madina. Hijra ya Mtume kwenda zake Taif ilikuwa tofauti na hijra ya Mtume kwenda zake Madina. Madina walitoka watoto wakipiga madufu na watu wa Madina wakiwa nyuma yao wakisema, talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutaa jita sharafta almadina marhaban ya khaira daa. Wanampokea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Taif walipomwona huyo mtume anakuja, walitayarisha mawe wakampokea mtume kwa mawe. Sio marhaban ya khaira da, sio talaa albadru alaina, mawe. Kila mmoja anachukua jiwe na mpiga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini upole na hikma ya Bwana Mtume aliposhukiwa na Jibril alayhi salam, ya Muhammad, inna Allaha arsala ma'i malaka aljibal, Mwenyezi Mungu amenituma mimi pamoja na malaika wa kuyasarifu majabali. Huyu hapa mbele yako, murhu wasayutiuka, mwamrishe unachokitaka atakufanyia biidhnillah. Malaika wa majabali kamsimamia Mtume Muhammad, naambia ya Muhammad, in shi'ta usqitu alayhim al-akhshabaini ay al-jabalaini al-azimaini fi at-Taif. Muhammad, nimekuja niamrishe, na mimi ninakupa moja katika haya mambo, kama unataka nitawaangushia watu wa Taif majabali mawili haya, niwasagesage kama alivyokuponda wewe kwa mawe, mie nitawaangushia majabali haya mawili. Mnachokutaka toa amri tu, ashir, toa amri kwa ishara tu, na mimi nitatekeleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma zake akamwambia Jibril na malaika wa majabali, innani arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, nachokiona mimi hawa wanaonipiga hawa, kutatoka katika miti yao ya migongo watu wataokuja sema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wapo watakaoniamini, hawa hawaniamini, lakini wapo wengine ambao watazaliwa na hawa watanihami mimi, wataniamini mimi, wataichukua risala yangu waieneze watu wa hapa. Allahu akbar! Mtume alikuwa anaona mbali. Mtume alipokufa miji mingi ilirtadi. Makka, Madina, walipotukiwa baadhi ya watu wachache walirtadi. Madina walibakia watu kidogo, lakini wengine wakartadi, na Makka vile vile baadhi yao wengine wakartadi, wengine wengi walikuwepo. Sasa miji mingi hapo kando kando yote ilibadilisha dini, lakini miongoni mwa miji ambayo haikubadilisha dini na msimamo wake ilikuwa Taif. Taif alikopigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama hikma ya Bwana Mtume Muhammad. Jibril anamwambia sema tuangushie majabali mawili. Malaika wa majabali yuko hapa, ndo kazi yake. Mtume anasema arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, atatoka katika mti wa mgongo wa mtu huyo anayenipiga mawe mwenye kusema la ilaha illa Allah. Leo Uislamu umebadilika katika miji mingi, Yemen huko kumebadilika, Bahrain kumebadilika, alhasil miji yote.
Miongoni mwa miji mitatu iliyobakia katika Uislamu ni Taif. Sasa niambie, Mtume angemwambia malaika wa majabali wadamirishe kama walivyonipiga mie mawe, nao wadamirishwe, wasingepatikana hawa. Lakini Mtume saa salam akaomba dua, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waongoze watu wangu hawa, kwani wao hawajui. Wangekuwa wanajua hawa nini hatima ya hii dawa, wasingenipokea kwa mawe, wangenipokea kwa maua na madufu na mashairi na mapenzi makubwa, lakini la ya'lamun. Hapa Mtume anatufundisha Waislamu tuitafute hikma, tuwe nayo katika nyoyo zetu, awe baba, awe mama, awe mwanafunzi, awe mwalimu, awe mzazi, lazima aitafute hikma pahala popote ilipo, aikamate. Kuwalea watoto wake awalee kwa hikma kubwa, kuwalea wanafunzi wake atumie hikma kubwa, kukaa na watoto wake atumie hikma kubwa, kwani bila ya hikma hakuna kitu kitaonekana kwamba ni kizuri. Ndiyo maana mpaka katika dawa Mwenyezi Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana, waite watu wa Mwenyezi Mungu katika dawa, katika dini, waite watu walioghafilika, waite watu katika Uislamu kwa kutumia kitu gani? Mwenyezi Mungu akasema bil hikmati, vitu viwili. Kitu cha kwanza kwa kutumia hikma, wal mau'izati alhasana, na kwa kutumia maneno mazuri. Kakadimisha hikma kwanza. Bila ya hikma unaweza kusema maneno yalokuwa muhimu mno, lakini kwa kuwa hukutumia hikma katika maneno yako, maneno yote yakaporomoka yakawa si chochote si lolote. Angalia yule mfalme aliota ndoto, ni mfano mzuri sana katika hikma. Aliota usingizini kwamba meno yake ya mbele haya ya juu haya yote yameanguka chini. Na mara nyingi ulama ruya wanatafsiri kwamba tafsiri ya ndoto ya kuanguka kwa meno ni tafsiri mbaya au ni tafsiri isiyoridhisha. Ima utasikia habari mbaya, ima utasikia msiba unapoota kwamba meno yako ya mbele yameanguka au meno ya juu. Haina maana kwamba utakufa wewe tu peke yake. Habari yoyote mbaya unaweza kuisikia, ndivyo anavyofasiri. Sasa mfalme akaota ndoto meno yameanguka, akaenda kwa muawilu rua, mufassiri wa ndoto. Na katika Uislamu wapo walojaliwa na vipaji. Hii ni ilmu ladunni, inaweza kuwa ilmu ya kuwa ni kipaji Mwenyezi Mungu kakupa. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa mmoja katika wafasiri wa ndoto wakuu. Kaota ndoto mwenyewe, kamuuliza baba yake. Baba akamwambia ndoto hii ndani yake kuna kheri, lakini hakumfasiria nini maana yake. Lakini mwenyewe Yusuf baada ya kutimia miaka 40 kukutana na baba yake, ndipo alipojua jibu na kusimulia jibu la ndoto yake. Akamwambia baba, ile ndoto nilokuonesha siku ile nikakwambia nimeota nyota 11 najua na mwezi zinasujudia, ndo nyie leo mmekuja hapa mnanisujudia. Kwa hiyo hizi ndoto zinaweza kuwa baadaye mubasharatan, au inaweza kupita miaka mingi sana ndo ndoto ulioiona ikaja ikawa kweli. Kwa hiyo ndoto nazo zinakuwa kweli. Kwa hiyo laqad raaitu anni uadhin, tuliona ndoto yake ilivyokuwa. Leo mfalme anaota kwamba meno yameanguka. Mufassiri wa ndoto akamwambia, satamutu anta wa usratuka jamiuha, wewe na familia yako nyote mtakufa, wewe hutobaki wala family haitobaki, hakutobakia chochote katika familia yako. Muwawili rua huyu hakuwa na hikma. Mfalme kweli kaota ndoto ile, na pengine ndoto ilikuwa sahihi, lakini njia na approach ya tafsiri ya ndoto haikuwa njema, haikutumiwa hikma ndani yake, kana kwamba ndo anamwapiza.
Si mnaringa sana nyie, si mnajiona sana nyie, hakuna atakayebaki hata mmoja, wewe na familia yako yote mtaondoka. Basi mfalme alichokuambia, akawaambia askari wake, mkamateni, pelekeni jela, tena mfungieni katika room hatari kwa wafungwa, asitoke huyu, na niapiza mie. Kila mmoja atakufa, nani atabaki? Lakini kwa kuwa kutumia kwake kwa uslubi ya tafsiri ya ndoto ilikuwa ni mbaya, basi akaghadhibisha mfalme wake katiwa ndani bure. Akatafuta mfasiri mwingine, akauliza, jamani, hal min muawil, yupo mtu atanifasiria ndoto hii? Akamwambia yupo mwingine pale. Kenda akamuuliza, ma maanaha, niambie maana yake ndoto hii ni nini? Akamwambia, anta akhiru man yamutu min usratik, wewe bwana, ndoto yako hii njema mno, unajua maana yake nini? Wewe utakuwa mtu wa mwisho kufa katika familia yenu. Mfalme akasema Allahu akbar, fastabshar fatalalaa wajhuhu sururan, akasema huyu mpeni wizara, huyu mpeni zawadi, huyu mpeni hiki, mpeni hiki, mpeni hiki. Watu wakajiuliza, jamani, kuna maana hii ya ndoto, hebu tuambieni tofauti yake nini? Kuna tofauti gani kati ya wewe utakufa na utakuwa wa mwisho kufa katika familia yako, na kuna tofauti gani ya kwamba nyie nyote mtakufa? Watu kila wakichunguza hawaoni tofauti. Wewe utakuwa wa mwisho kufa katika familia yako na familia yako mtakufa nyote, hamna tofauti. Tofauti ni ile wapumbavu nyie mnajifanya mnaringa sana, nyote mtakufa. Hiyo ndio tofauti yake tu. Kama familia yenu yote itakufa na wewe utakufa, kwa sababu wewe ni mmoja katika familia yenu. Na kama wewe utakuwa wa mwisho kufa katika familia yenu, ina maana hakuna atakayebaki, nyote mtakufa. Lakini ikaizungua kihikma, kana kwamba sasa anamuonesha mfalme kwamba wewe utakufa, lakini utakuwa wa mwisho. Sasa hakuna ukiwa wa mwisho, ukifa mwanzo utakufa tu. Hikmatun baligha, ni hikma ya hali ya juu iliyotumika hapa. Hikma ikamfanya huyu katiwa jela na yule mwingine kupata wizara. Hikma tu ndio inabadilisha mambo. Ndiyo maana Bwana Mtume akasema katika hadithi sahihi, alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ni kitu ghali kilichompotea Muislamu. Ainama wajadaha akhadhaha fahuwa ahaqu biha, popote atakapoikuta hikma anatakikana apige goti, asome, aichukue hikma, kwa sababu huyo Muislamu ahaqu biha, ana haki ya kuichukua kuliko mtu yoyote mwingine. Tunaambiwa Waislamu kwamba hikma ni kitu kilichotupotea sisi, tukitafute mahala popote kilipo, tukikiona tukichukue, kwani hiyo hikma ni aula zaidi kwa Muislamu kuwa nayo kuliko kiumbe chochote mwingine unayemtambua wewe katika ulimwengu. Hikma tu. Yule bedui alipoingia katika msikiti wa Mtume akafanya najisi ndogo, akakojoa ndani ya kipembe cha msikiti wa Mtume. Sahaba walitaka kumpiga bure, ndiyo kafanya kitu kibaya, kaunajisi msikiti wa Mtume, kautia najisi. Lakini Mtume alikuwa anatizama mbali zaidi ya hapo. Sahaba akasimama, pigeni huyo, anakuja ndani ya msikiti wa Mtume. Mtume akasema, da'u, mwacheni, mwacheni, tumwache Rasulullah, waqad bala fi masjidik, amekojoa ndani ya msikiti wako, tumwachie vipi? Akasema da'u, etuni bidhanubi, chukueni ndoo ya maji, chukueni maji, safisheni, pigeni deki katika mkojo wake. Bedui anakojoa ndani ya msikiti, kisha tunapewa sisi kazi ya kunadhifisha msikiti na mikojo yake hii. Amemaliza Bwana Mtume anaambia haya, mshamaliza basi mwacheni ende zake. Bedui alipoona yale akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Nilikuwa nishakwisha mimi kama si huyu bwana. Yeye kawa na nguvu za kuwazuia wasiniue, mmekwisha mimi kama si yeye. Akasilimu pale pale. Kisha aliposilimu akaomba dua akasema, Allahumma adkhilni aljannata ana wa Muhammad Wala tudkhil ahadan siwak. Ya Rabbi, tutie peponi mimi na Muhammad wawili tu. Hao walikuwa wanataka kukupiga usiwaingize. Abu Bakri na Umar na nani hawa wasiingie hawa. Mtume akasema laqad dayyaqta rahmatallahi alwasi'a, wewe bedui umezidhiki rehema za Mungu pana, unawaambia na hawa wasiingie, waombee na wao waingie peponi. Hawa wanataka kunipiga ya Rasulullah. Hikma ya Mtume imemfanya mpaka pepo iwe yao wao wawili tu, asiingie mtu yoyote mwingine. Niambie, ingekuwa wewe pale ungefanya nini? Hikma ya Mtume ndiyo iliyowavuta Waislamu kuingia katika Uislamu. Wale wanaosema Uislamu ulisimama kwa panga bado hawajajua kitu katika historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lam yastamil lislamu saifan illa ba'dama nkasara alqalam, wanasema wanachuoni wa Yesu, baada ya kalamu kuvunjika Uislamu ulianza kutumia upanga. Haukutumia upanga kwa sababu ya kueneza Uislamu. Kwa nini utumie upanga wakati unajieleza Uislamu? Unasema alislamu yunshiru nafsahu binafsihi, yanshuru nafsahu binafsihi. Uislamu wenyewe kwa wenyewe unajieneza. Ulitumia upanga baada ya kalamu kuvunjika. Wenyewe unasema la ikraha fi din, hakuna kumlazimisha mtu kuja katika dini. Kwa nini utumie upanga? Utumiaji wa upanga katika Uislamu ulikuja baada ya difaan, kuona kwamba kuna maadui wa Kiislamu wanataka kuja kuuvamia Uislamu. Hapo ulitolewa upanga. Upanga ulitolewa kwa ajili ya kuhami Uislamu, sio kwa sababu ya kueneza Uislamu. Ilamu hadha jayidan, hili lazima kila mtu, kwa sababu maadui wa Kiislamu wameenea kila mahali. Kitu cha kwanza atakachokikosoa Uislamu, anasema kwanza Uislamu wenyewe umekuja kuenezwa kwa upanga. Muhammad kila kukicha anapeleka watu, Qur'ani nzima imejaa vita vya jihad, Qur'ani nzima imejaa aya za jihad. Ina maana Uislamu umeenezwa kwa upanga? Abadan. Atakayekuambia hivyo mwambie taal, njoo nikusomeshe Uislamu ulivyo, kisha umwambie Uislamu umetumia upanga difaan anin nafs, kama self defense. Haukutumia Uislamu upanga kwamba ndo kitu cha kueneza dini yake. Hawa wote wanasilimu vipi? Kwa akhlaqi tu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumama ibn Uthala amekuja katika nchi ya Mtume Madina, anauliza aina Muhammadu, yuko wapi Muhammad? Nikimpata Muhammad fadamuhu halali, damu yake kwangu mimi halali. Kaingia mpaka ndani ya msikiti wa Mtume sala sala, anamtafuta Mtume. Omar akamuona akamwambia, taala, hebu mleteni kafiri huyo. Anamtafuta Mtume amuue, akamkamata akamfunga na kiguzo cha msikiti, kisha akapeleka habari kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wakaambizana, yupo kafiri mmoja kaingia Madina anataka kumuua Mtume. Na Waislamu walikuwa hawapendi kusikia habari hiyo. Waliposikia hivyo, wakasongamana katika msikiti wa Mtume, wote wanataka wapewe wao idhini ya kukata kichwa kafiri yule. Kila mmoja yuko mbele anasubiri amri kutoka kwa Mtume awe wa kwanza kukikata kichwa cha Thumama ibn Uthali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akauliza neno moja, hal a'taytumuhu ta'aman, huyu mnayemfunga hapa mumempa chakula huyu? Huyu mlomzuia hapa, je, chakula mumempa? Omar akamshangaa Mtume, ya Rasulullah, ayu ta'am, tumpe chakula gani huyu ya Rasulullah? Innahu dakhala yuridu qatlak, kaja hapa anataka kukuua, leo tumpe chakula tena apate nguvu akuue ya Rasulullah. Mtume akasema la, leteni maziwa kutoka nyumbani kwao. Yakaletwa maziwa akapewa Thumama. Alipopewa chakula kile, maziwa yale akayapiga maziwa yote, tena hana haya, akayanywa akayamaliza. Omar anamtizama kwa jicho baya, kafiri hili limekuja kumuua Mtume alafu linakirimiwa. Ya Rasulullah, unamkirimu alafu akaambia basi fuku kuyudahu, mfungueni kamba mlizomfunga hizo. Omar akamfungua akamwambia khallu sabilahu, mwacheni ende zake huyo.
Kafunguliwa kamba, Bwana Mtume hajaondoka, akamuita katika dawa, atashhadu anni rasulullah ba'da Allah, unashuhudia kwamba Mungu ni mmoja na mie ni mjumbe wake. Kafiri akasema la, la aquluha, mie sitambui kama we mtume wala hakuna Mungu. Omar anamtizama, maziwa ya mtume kayani, baadaye tumemfungua, kisha naambiwa asilimu, hataki, anatoa jeuri. Wasema yakadu yatamayaz min al-ghaib, anakasibia katika kwa ghaib na hasira. Omar anaambia Rasulullah, murni adribu unuqa, nipe amri nikate kichwa chake huyu. Maziwa kapata, kafunguliwa, kisha anaambiwa silimu, hataki. Mtume anasema la, dau, mwacheni, mwacheni ndeze, maadamu hataki kusilimu basi. Waiteni wanaosema Uislamu umeenezwa kwa upanga, waje wausome Uislamu, waone jalalul Islam, watajua kwamba anna lislama nashara nafsahu binafsihi. Wenyewe unajiintroduce wenyewe kabisa, wenyewe. La uslim, mimi sitosilimu wala siamini kwamba we mtume. Basi mtume kasema dau, mwacheni, nenda zako. Wa khallu sabilahu, wakamwachia kweli. Huyo kaenda, akaenda. Baada ya muda akarudi, akauliza aina Rasulullah, yuko wapi? Kaulizwa yule pale mtume kasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad Rasulullah, nimeamini kwamba wewe ni mtume na Mwenyezi Mungu kakutuma. Mtume akamuuliza ya Thumama, lima lam tuslim ba'dama amartuka biha, mbona hukutoa shahada nilipokuamrisha utoe shahada? Akaambia Rasulullah, lau aslamtu hinaha laqala nnasu annani aslamtu makhafata saif, ningesilimu mbele yako pale ya Rasulullah, watu wangesema huyu mnamuona Uislamu wake kasilimu kwa kuogopa ule upanga alikuwa kaukamata Umar. Alipoona upanga uko mbele yake, alipoambia silimu haraka haraka, ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini nilipohakikisha kwamba niko salama, umeniachia Rasulullah, laqad aslamtu ibtighaa mardati llah, nimerudi mwenyewe sasa, nimesilimu kwa kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alafu isikilize takriri ya Thumama Ibnu Uthalim, anasemaje? Anasema laqad dakhaltu almadina wa laysa ala wajhi alardi abghadhu min Muhammadin ibn Abdillah, nimeingia hapa Madina, hakuna ninayemchukia ulimwengu mzima kama Muhammad. Wa ha ana akhruju min indi madinatihi wa laysa ala wajhi al-ardi ahabba ilayya min rasulillah, lakini leo naondoka, hakuna kipenzi wa moyo wangu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hal nushira alislamu bisayf, Uislamu umeenezwa kwa upanga? Uislamu umejieneza wenyewe na kwa hikma za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyida Mariatul Qibtiyya, mzazi mwenzake Bwana Mtume kwa mmoja kati ya watoto wake Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ilikuwa zawadi kutoka Afrika. Amepewa Bwana Mtume zawadi na Muqawqis hakimu Misra. Baada ya kusoma barua ya Mtume, Kisra aliichana barua ya Mtume, Mtume akamwapiza, Allahumma kama mazzaqa kitabi famazziq mulkahu, ufalme wake ukadamirishwa. Lakini hakimu wa Misri Afrika alipopata barua kutoka kwa Mtume, faradda ila rasuli raddan jamilan, akamrudishia Mtume majibu mazuri, akamwambia Muhammad, nimefurahi mno kwa barua yako, na mie kwa maneno nilivyo appreciate maneno yako na kuletea zawadi, asalun abyad wa jariyatun wa jariyatan wa naqa wa tabibun yualiju sihatak. Chukua zawadi hizo nakuletea daktari atakayekutizama afya yako, ikawa mutakhasis tabib kutoka Egypt. Na Egypt vile vile ni moja katika nchi zinazosifika kwa atiba. Wenyewe kule wanasema kamithluka kathir. Ukija kule Egypt wanakuambia wewe mfano wako wewe wako wengi hapa hapa Misri.
Kama wewe tabib, kuna atibaun mutakhassisun wamespecialize katika nyanja mbalimbali za tiba. Kama wewe ni shekhe, wapo mashekhe wakubwa na vilemba vyekundu waliokuwa na ilmu kubwa Azhar. Kama wewe ni abid, wako watu mutakhasisu, wako watu ubad na zuhad. Kama wewe maluni, pia wako wengine kule maluni. Yani wanasema kamithluka kathir. Musician, kama wewe musician, wapo musician. Kama wewe ni mulatib, yani kamithluka kathir, wako wengi kama wewe. Kwa hiyo ukija hapa uje na heshima zako, wengi kama wewe wapo. Sasa tabibu alikuwa anatoka kutoka kwa Bwana Mtume, anatoka kwa Muqawqis kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akapokea asalun abyad, asali nyekundu, asali nyeupe, akawa ni mwenye kula asali ile kwa kuwa ni shifaun linnafs. Kapokea baghala, kipando kile, kapokea jariyatan, watoto wawili wa kike kama mahadima kwa Bwana Mtume. Kamchukua Sayyida Sirin akampa Sayyiduna Hassan ibn Thabit. Yeye kamchukua Maria al-Qibtiyya famalakaha bimilki al-yamin, akawa vile vile ni halali yake na akawa mke wake ambaye kazaa naye Sayyiduna Ibrahim. Akamrudisha daktari. Sasa mahala shahid ni wapi? Daktari karudi kwa Muqawqis, kaambia ya sayyidi, laqad arsaltani ila rajulin jamaa at-tibba fi kalimatayn, umenituma kwa bwana ambaye kakusanya udaktari wote katika maneno mawili. Yeye anasema nahnu qaumun la naakulu hatta najuu wa idha akalna la nashba'u. Kwa hiyo hana haja huko. Akarudi Sayyida Maria akaulizwa, ma alladhi dafa'aki ila alislam, kipi kilichokufanya umesilimu haraka haraka ulipofika tu? Kwa sababu Maria al-Qibtiyya alipotoka Misri, alipoingia tu Madina kwa Mtume akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Akaulizwa ma alladhi dafa'aki ila alislam, hii nani alokuforce kuingia katika Uislamu? Akasema laqad arsalu ma'i rijalan min ashabi rasulillah, nilipotoka Misri ujaji wangu hapa nimekuja na vijana miongoni mwa masahaba wake Mtume. Wallahi laqad kanu ashadda hirsi min ikhwati, njiani tulipokuwa tunakuja walivyokuwa wakinichunga mimi na kunipa heshima walikuwa zaidi ya ndugu zangu tuliozaliwa na mama. Faqultu fi nafsi, Maria anasema ndani ya nafsi yangu nikasema, inna alladhi rabba haula la yumkinu an yakuna rajulan adiyan innahu rasulun min Allahi haqqan wa sidqan. Alowalea hawa hawezi kuwa ni mtu wa kawaida, lazima atakuwa ni mtume kutoka kwa Allah. Basi nilipoona hivi, ndio maana nimesilimu mimi, kwa kuona tabia tu za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi, hajamuona mtume mwenyewe hapo, akasema lazima atakuwa mlezi wa hawa, ni mlezi ambaye sio wa kawaida, rasulun min Allah. Waislamu, Uislamu ukawa unajieneza kwa hikma za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana Imamu Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma na Imamu Abdullah ibn Abbas ni miongoni mwa wanachuoni wakubwa wa Uislamu na ni miongoni mwa watu waliokuwa na hikma ya hali ya juu. Haya leo tulioyapokea kutoka kwao, waliyopokea kutoka kwa Mtume kwa hikma zao mpaka leo yamebakia. Abdullah ibn Abbas ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njoni nikuelezeni kisa kidogo kumuhusu Abdullah ibn Abbas ambaye anaitwa Habrul Umma, mwanachuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa Abdullah ibn Abbas miaka 3 kabla ya hijra ya Mtume. Yaani Mtume alipokufa Abdullah ibn Abbas alikuwa na miaka 13 tu, bado mdogo mno. Lakini kwa nini ukisoma, kila ukisoma unakuta Abdullah ibn Abbas, na Waislamu wanamuita turjumanul Quran, translator wa Quran, Quranul Karim Katika authaqu riwayati zilizokuwa sahihi mno, Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa Abdullah ibn Abbas baada ya kuzaliwa tu. Bwana Mtume fahannakahu, alikuwa na tabia Mtume akiletewa mtoto mchanga anachukua tende anaitia katika kinywa chake kitukufu, kinywa tahara cha Bwana Mtume, anaitoa anaiingiza katika kinywa cha mtoto mchanga. Basi mtoto anakuwa anatanaamu biriqi tahir, anatanaamu kwa riq kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ya muhannaka, kana yuhanniku al-atfal. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas akabahatika, akizaliwa tu, kitu cha kwanza kilichoingia katika mdomo wake ni riqu nabii sallallahu alaihi wasallam, riqu tahir kutoka kwa Mtume. Akaombewa na dua na Bwana Mtume, ikawa anamtumikia Mtume hasa anapotaka udhu, Mtume anapotaka maji ya kutawadha, Abdullah ibn Abbas yuko mbele yake anamletea maji. Siku hiyo ametawadha. Baada ya kutawadha, Bwana Mtume akamwambia kitoto hiki kidogo wakati huo, akamwambia haya, njoo, qum biizai, simama na mimi. Qum biizai, iza maanake mimi niko hapa, wewe uko hapa. Abdullah ibn Abbas alipoambiwa maneno yale, yeye akasimama nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasali mpaka alipomaliza kusali akamwita, ya Abdullah, ma manaaka an taquma biizai, ni kipi kilichokufanya usisimame karibu yangu, umekwenda kusimama nyuma huko? Akamwambia, ya Rasulullah, anta ajallu wa a'azzu min an aqifa biizaik, wewe ni mtukufu, wewe Rasulullah ni mkarimu, wewe ni a'azzu alayya, siwezi mimi kusimama pamoja na wewe niwe sawa na Bwana Mtume, pia ni mtu mdogo sana, na nilipokuwa mimi mahala pangu nisimame nyuma yako nikufuate wewe unavyofanya ya Rasulullah. Basi Mtume akakiona kitoto kidogo, majibu yake mazuri, kamkamata kichwa chake akasema, Allahumma atihi alhikma. Dua kubwa aliyoiomba Mtume kwa Abdullah ibn Abbas, dua moja tu, Allahumma atihi alhikma, ya Rabbi mmiminie hikma mtoto, mpe hikma. Sasa mtu mwenye kupata hikma atakosa nini? Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini? Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, mwenye kupewa hikma huyo kapewa kheri nyingi, sio kheri moja tu, khairan kathira, kapewa kheri nyingi kwa kupewa hikma tu. Allahumma allimhu alhikma wattawil wattafsir, mpe hikma ya Rabb. Akapewa hikma Abdullah ibn Abbas, ikawa ni hakimun mpaka Sayyiduna Umar katika utawala wake, mashehe wote wakubwa wakubwa wapo, lakini katika jalsa yao lazima atakuwepo Abdullah ibn Abbas. Watu wanamlaumu, ya Umar, ma alladhi yaf'aluhu waladun wa ghulamun mithla Abdullah ibn Abbas? Unawaita watu wazima hapa, alafu unamuita mtoto mdogo, wewe utakuja kufanya nini mbele? Akamwambia, innahu alfata alkuhul lahu lisanun saul wa qalbun aqul. Huyu mnamuona mtoto wenyewe hamjui siri ilikuwa hapa. Huyu ni sawa na mtu mzima, mnamuona mtoto huyu ni kijana huyu, lakini la, kichwa chake kimebeba huyu, na ulimi wake umebeba vitu huyu, na moyo wake ni moyo unaona mbali huyu. Lazima awepo katika majlisi ya Umar ibn al-Khattab. Dua ya Mtume imemsibu na ilibainika hasa hikma yake pale alipokuwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib katika jeshi lake na Muawiya jeshi la pili. Vita vizito hivi vilikuwa ni baina ya Waislamu kwa Waislamu wenyewe, siraa, kukapigwa na vita. Jeshi la Muawiya likaonekana limelemewa, jeshi la Ali limezidi nguvu. Muawiya ibn Abi Sufyani alikuwa na kiongozi wake anaitwa Amr ibn al-As katika jeshi, masahaba wa Mtume. Akatoa rai akamwambia, nushiru ilaihim bilmasahif, jeshi litamalizwa sasa hivi hili, watatushinda hawa. Kwa hiyo tutoe mbinu, tunyanyue misahafu, tuwaoneshe kwamba tumesarenda Tunachotaka sisi natahakamu ila kitabillah, tuhukumiane sasa, kitabu cha Mungu kiwe hakimu bainana. Basi ikanyanyuliwa misahafu juu ya rimah. Jeshi la Ali likaona misahafu imenyanyuliwa, na Ali ibn Abi Talib kaona misahafu imenyanyuliwa, akajua ni hila. Lakini jeshi lake walipoona misahafu tu wakasimamisha vita. Jamani, wametubu wenzetu, wameonelea kwamba tuhukumiane juu ya kitabu. Kwa hiyo angusheni sala zenu, twendeni tuangalie kitabu kitasema nini. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Ali ibn Abi Talib akasema, jamani, hizi ni mbinu hizi. Ana adra nnas bi Muawiya ibn Abi Sufyan laqad ashartuhu tiflan, mimi namjua zaidi huyu, hamumjui nyie, nimekuwa naye mimi. Na Muawiya na Ali ibn Abi Talib walikuwa maanake katika umri rika moja, namfahamu vizuri kuliko nyie huyu. Hizi ni mbinu, wameona tumewalemea, wamezua njia ya kuokoka na balai. Jeshi wakasema hapana, washakubali hawa, hatupigani sisi maadamu wamesema tuhukumie kitabu cha Mungu tayari. Ali ibn Abi Talib akaridhika, akasema sawa, tuhukumieni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa mchagueni hakimu kutoka kwenu na sisi tutamchagua hakimu kutoka kwetu. Akachaguliwa kule Amr ibn al-As na huko akachaguliwa Abu Musa al-Ash'ari. Majaji wakawekwa, wakahukumiana. Kukawa na mbinu vile vile katika muhakama, wakasikilizana Abu Musa na Amr ibn al-As kwamba bwana, Waislamu wanapigana bure hapa, kwa hiyo sisi tuwang'oe hawa wawili wote, tumng'oe Ali ibn Abi Talib, tumng'oe na Muawiya ibn Abi Sufyan, tumchukue Abdullah ibn Umar tumfanye yeye ndo amiri almu'minin. Basi hawa waliokuwa wote wanapigana wawe hakuna hata mmoja atakayefuatwa kati yao, kiongozi tumtafute mwingine. Tumekubaliana. Yule akamwambia sawa. Amr ibn al-As akamwambia Abu Musa, tumekubaliana. Kwa hiyo kesho watangazie watu kwamba tunatoa statement kuhusu muhakama umepita vipi. Siku ya pili watu wakaitwa, waliokuwa Madina waliokataa kushiriki katika vita vile, wakaambia sasa kuna sulhi, kuna muafaka, njoni. Wakaja wote. Akasimama yule Amr ibn al-As akatumia ujanja, akamwambia wewe ni sahaba mkubwa wa Mtume. Anamwambia Abu Musa, mimi nakuheshimu sana na mimi siwezi kuzungumza mbele yako, anza wewe kwanza kuzungumza, alafu mimi nitafuatia. Watangazie kwamba laqad khala'na aliyan wa khala'na Muawiyan wa tarakna al-amra shura baina almuslimin, tumemng'oa Muawiya, tumemng'oa Ali, tumeacha jambo hili ni shura baina ya Waislamu, watizame wenyewe wanaoimtaka. Abu Musa akapanda juu ya jukwaa akawaambia, jamani, natija ya hukumu, laqad khala'na Muawiyata wa Aliyan, tumewang'oa wote Ali na Muawiya, tusimfuate hata mmoja kati yao kuwa ni amiri almu'minin. Tutizame ushauri wa Waislamu, baada ya hapo tuone nani anafaa tumchague. Hivi ndivyo tulivyoamua, na mimi nazungumza haya na atakuja mwenzangu naye kuthibitisha haya niliyoyazungumza. Kamaliza akashuka chini, akapanda Amr ibn al-As akasema, jamani, laqad sami'tum ma qalahu, mumeshasikia maneno yake. Akishasema waqala annahu khalaa sahibahu, kasema kwamba kamng'oa sahibi yake Ali ibn Abi Talib. Wa ana ukhli'uhu kama khala'ahu, na mie kwa mara ya pili tena namng'oa sahibi yake kama alivyomng'oa mwenyewe. Wa uthabbitu sahibi, na nampandisha sahibi yangu kwamba yeye ndo amiri almu'minin. Abu Musa akasema hivyo sivyo, vipi? Tumeamua vipi, unafanya vipi? Hila ikatumika pale. Kwa jeshi la Sayyidina Ali lilikuwa zaidi maelfu ya watu, likakatika likameguka pande mbili, limemeguka pande mbili, 24,000, watu 24,000 wakameguka wakaenda upande mwingine. Hawa sasa wakamwambia Ali, kwanza sasa hivi tunakupiga vita wewe, kwa nini umechukua hukumu ukaifanya iwe kwa watu wawili, kwa binadamu hawa, ukuhukumia Mungu ukawafanya watu ndo hukumu kwa watu wawili? Kwanza vita hivi sasa juu yako. Wakampiga vita Ali ibn Abi Talib. Alhasil, hii tuliieleza katika visa vilivyopita, Ninachotaka kukisimulia hapa ni hikma ya Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas alipoona jeshi la Ali limegawanyika sehemu mbili, sasa anataka kupigwa na jeshi lake mwenyewe, akamwomba ruksa Ali ibn Abi Talib, akaambia, ya amira almu'minin, idhan li an ukallimahum, nipe ruksa nikazungumze nao mimi wale hawa jeshi letu ambalo limegawika. Kamwambia, inni akhafu alaika, naogopa mimi, naogopa ukienda ukizungumza nao utapata ya kuyapata mabaya. Akaambia, usijali, nipe ruksa tu. Akamwambia, nenda. Abdullah ibn Abbas akaenda akatoa salamu, akamwambia, laqad jitu mukalliman, nimekuja kukuzungumzieni. Jamaa akasema, la tasma'u, musimsikilize. Mwingine akasema, la qul wa nahnu nasma, sema tusikie unasema nini. Akawauliza, ala ma tanqimuna sahibakum, makosa yenu mnayoyaona kwamba kayafanya Ali ni makosa gani? Mnamshutumu Ali katika mambo gani? Wakamwambia, tunamshutumu katika mambo matatu. Awalan annahu hakama arrijal, thaniyan annahu lam yasbi ba'dama qatala Aisha wa Muawiya. Jambo la kwanza, huyu kahukumu kwamba watu hawa wanaume hawa watu ndo wahukumiane, sisi tuhukumiane kwa binadamu, kamsahau Mungu huyu. Jambo la pili, kakataa kuchukua ghanima na ngawira kutoka kwa Muawiya tulompiga vita, kutoka kwa Aisha tulompiga vita. Sasa anatuambia nini huyu? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akawauliza, sasa niambieni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kukuelezeni kuhusu habari ya ibada ya hija, amezungumza kwamba wale wenye kuua wanyama katika vita, katika ibada ya hija, basi malipo yao wamwage damu mfano wa wanyama waliomwaga, manake wapeleke kuchinja. Fajazau mithla ma qatala minan na'am. Tena kataja baada ya hapo, yahkumu dhawa adlin minkum, watahukumu watu wawili katika kesi hizo walokuwa na uadilifu. Sasa kama kuhukumu tumeambiwa tuhukumie watu wawili wenye uadilifu katika habari ya kuua, tena kuua kwenyewe ni kuua wanyama katika ibada za hija. Sasa je, niambieni, kuhukumu watu wawili kwa ajili ya kuhifadhi damu za Waislamu ni bora au kuhukumu watu wawili kwa ajili ya sungura ambaye thamani yake ni dirham robo peke yake? Kosa gani alilolifanya Ali ibn Abi Talib? Kwa sababu yeye kahukumia watu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, tena damu zisimwagike. Je, ubora huu ndo usawa na ule ubora wa kuhukumia mtu alioua sungura au alioua kitu katika wanyama katika ibada ya hija? Wale wakasema kweli kabisa. Wakasema basi laqad kharajna min hadha, tayari ili umemaliza. Akaambia jambo la pili, nyie mnasema achukue ghanima na ngawira kutoka kwa mama Waislamu. Hal kuntum turiduna an tasbu Aishata, mlikuwa mnataka kumchukua Aisha kama ngawira na ghanima. Nyie Waislamu wazima mnamchukua mama yenu kama ngawira, hamuoni haya? Mnataka kumchukua mama yenu kwamba ni ngawira. Watastahilunaha kama tustahalu sabaya, mumfanye ni halali yenu kama vile anavyofanya halali yake mtu ngawira anazozipata vitani. Fa in qultum na'am, mukisema ndiyo tulikuwa tunataka kufanya hivyo, faqad kafartum, mmesha kufuru. Wa in kuntum la innaha laysat bi ummi almu'minin, mukisema hapana, sio mama yetu, faqad kafartum aidha, mmekufuru tena mara ya pili, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake ni mama zenu. Kwa hiyo ilikuwa mnataka ngawira hiyo mumchukue mama yenu mumfanye kama sabaya, kama masuria. Na jambo la tatu akamwambia, jambo la tatu, huyo nafa allaqa bi amiri lmuminin, kakataa kuitwa amiri lmuminin wakati sisi tumemchagua. Akauliza, kwanza tumeshafahamu jambo la pili? Akamwambia ndiyo tumelifahamu. Akamwambia sasa kharajna, tumeshatoka katika hilo. Akamwambia sawa.
Akaambia jambo hili msishughulike. Katika Hudaibia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoandika muafaka kati yake na makafiri, kaandika Muhammadur Rasulullah. Makafiri wakamwambia, lau alimna annaka rasulallahi ma qatalnaka wama sadadna anka, tungejua kwamba we mtume kweli tusingekuzuia wala tusingekupiga vita. Tumekupiga vita kwa sababu sisi hatukuamini kama we ni mtume. Kwa hiyo futa ili neno Rasulullah, andika Muhammad ibn Abdullah. Bwana Mtume alipoletewa habari zile akasema, futa, andika Muhammad ibn Abdullah, wallahi inni la rasulullahi wa in kadhabtumuni, mie ni mtume wa Mungu hata kama mtakataa, mie mtume wa Mungu. Andika wanavyotaka wao. Mtume akashuka katika fikra wanazozitaka wao kwa malengo yake. Kwa hiyo huyu Amiri al-Mu'minin hata hao akikataa, lakini yeye kafanya na yeye hikma kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hawa ni Waislamu na sisi ni Waislamu. Awa kharajna min hadha, tumelimaliza hili? Wakasema ndiyo. Basi natija yake watu 20,000 wakatoka wakarudi tena kwa Ali ibn Abi Talib, watu 4,000 wakabakia kule kule, lakini 20,000 wakarudi walipoiona haki kwa ulimi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Hikmatun baligha. Na alikuwa ni muhtarimun wa ulama. Siku moja alimuona Zaid ibn Thabit anachomoza, basi Abdullah ibn Abbas akamkimbilia Zaid ibn Thabit, akakamata zimami ya ngamia wake, akawa anakokota kama vile mtumwa anamkokota bwana wake, anakuja naye ngamia, anakuja naye polepole. Zaid ibn Thabit akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah, daa hadha madha tafal, unafanya nini wewe? Akamwambia, hakadha umirna an nasnaa biulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie wanachuoni wetu. Na Zaid ibn Thabit mmoja katika wanachuoni wakubwa. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas anamtukuza, kamchukulia, manake ni sawasawa na mtu amemfungulia mlango mwanachuoni katika chombo chake, amempeleka, anamtukuza, anamchukulia ngamia wake, anamchukulia viatu vyake, bakora yake kama ana bakora vya. Alhasil ikram. Abdullah ibn Abbas anachukua zimamu naqa ya Zaid ibn Thabit. Zaid anamkataza, anamwambia la, hakadha umirna an nasnaa biulamaina, hivi ndivyo tulivyoamrishwa sisi kuwafanyia wanachuoni wetu. Leo watu wanashangaa wakimwona mtu anamheshimu alim, anamshangaa, bwana wewe unambabaikia kweli kweli yule. Abdullah ibn Abbas turjumanul Quran. Leo wanachuoni hawapewi himma, hawapewi, wanatukanwa tu. Shehe gani basi yule bwana, wanatukanwa tu ujahara, na kila anayesimama. Na Mtume saa salam katuambia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje? Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan min almujrimin. Mtume anakuwa na maadui, kwa hiyo wafuasi wa mtume lazima anakuwa na maadui. Saa nyingine mtu anakutukana bila ya sababu, mara nyingine mtu anamchukia bila ya sababu, kwa kuwa yeye ni mfuasi tu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafaa watu kuwatukuza mashehe wao kwa kuwa wao ni wa ulama na ni warathatul anbiya. Siku moja mwalimu wetu alikuwa akitusomesha katika marhala thanawia, tulipokuwa high school, tulikuwa tuna mwalimu mzuri wa tarikh. Yeye amesoma Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud kule Madina, anaitwa Sirajur Rahman an-Nadawi. Sasa alitusomesha katika history, manake wanafunzi wote waliosomeshwa na mwalimu huyu takriban wanakuwa bari, wanakuwa wazuri katika history, kwa kuwa yeye kwanza anajua jiografia, anajua manake kila mahali alikuwa anasomesha, atakwambia na hapa tulipofika tuliona hivi, yani kila mahali aliposomesha yakishafika katika ulimwengu. Na alikuwa fasaha, yeye ni muarikh, ni mwalimu wa tarikh, lakini akisomesha utafikiria ni mwalimu wa lugha. Ndio maana katika kusomesha kwake kwanza alikuwa anataka mtu asome kwanza, unasoma kanat fi dawlati al-umawiya, basi ile kila unapomaliza zile kusimama kwa maneno, hataki mtu asimame kwa sufur au kwa sukuni, mtu asimame pale, utie shakli kila mahali. Jaa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu faqala li ya Uthman Namna hiyo manake useme ya Uthman, kwa sababu mtu anapokuwa mdogo wa nahwu anajichunga ili asimalizie kuonekana i'rabu akaona anavunja lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo mwalimu huyu alikuwa ni hodari katika history na katika lugha. Ukiambiwa usome, wanafunzi walikuwa wakiambiwa wasome, basi kidogo unaona wanaibaiba baadhi ya vitu ili wapate kukwepa. Lakini Sirajur Rahman Nadawi alisema statement moja ambayo nimeipenda, anasema mimi wakati nilipokuwa nikisoma kwa mashehe wangu, basi nilikuwa nikiwafulia nguo mashehe wangu, walimu wangu, nachukua nguo yake na kwenda kuifua namfulia mwalimu wangu. Hii haina maana kwamba mtu aje nyumbani kwangu anifulie, ni kuonesha ikram ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikram ya wanachuoni. Shekhe huyu anasema mimi nikizifua nguo za mashehe wangu nataka kutoka kwao mambo mulazama. Katika mambo sita Imam Shafi alisema wa inshadu muallimin suhbatu ustadhin, kuandamana naye, kuwa naye. Mwalimu akihitajia kitu uko tayari, mwalimu akihitajia jambo uko mbele yake. Kila mara unamwambia ana fi khidmatik, mi mtumishi wako nini. Ali ibn Abi Talib amesemaje? Law allamani harfan, kama mtu atanifundisha harufu moja tu min kitabillah, katika kitabu cha Mungu, akipenda anichukue anifanye mtumwa wake nimtumikie, akipenda aniuze markiti kwa kunisomesha herufi moja tu. Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajhahu. Sasa sisi tunawaweka position gani walimu wetu na mashehe wetu? Isipokuwa matusi tu, shekhe yule kadha, shekhe yule kadha, shekhe yule hivi, shekhe yule hivi, wanatukana tu mpaka wanakuwa hawana kima. Umemuona wewe anafanya mambo hayo? Umemuona wewe akifanya hivyo? Jamani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna samaa walbasara walfuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Chunga sana mdomo wako, hasa wakati unapozungumza unamzungumza mwanachuoni. Uchunge sana mdomo wako, unamzungumza mrithi wa Mtume. We huoni haya kumzungumza kwa ubaya mbele ya watu? Basi Abdullah ibn Abbas anakuja kidogo kidogo na Zaid ibn Thabit. Zaid anamwambia daa anka hadha, wacha mambo haya. Anamwambia hakadha umirna an nasnaa biulamaina. Basi Zaid akamwambia Abdullah ibn Abbas, arini yadak, hebu nionyeshe mkono wako. Akautoa mkono wake. Zaid ibn Thabit akauchukua akaubusu. Akamuuliza madha tafal? Akamwambia hakadha umirna an nasnaa bi ahli baiti rasulillah, hivi ndivyo tulivyoamrishwa tuwafanyie watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamlipa yeye, akamchukulia ngamia, yeye akamwambia hebu nionyeshe mkono wako, akauchukua akaukabili au kaukabili. Akamwambia hivi Mtume katufundisha tuwafanyie ahli baiti wa Mtume, tuwatukuze watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sa Abdullah ibn Abbas alikuwa mausuun fil ilm. Anaeleza mmoja, anasema alikuwa akikaa katika nyumba yake inakuwa kama jamia university, wanakuja watu nje ya nyumba, baada ya kutawadha anamtuma, anamwambia haya, man kana yuridu an yasal an hurufi alquran falyadkhul, anayetaka kuulizia kuhusu herufi za Qur'ani mpe idhni aingie. Anakwenda kutoa tangazo, jamani, katika nyie alokuja kwa ajili ya herufi za Qur'an anaombwa aingie. Fayadkhulun, wanaingia. Wayasaluna, wanamuuliza. Fayutihim wayuziduhum akthara min dhalik, anauliza mtu anajibiwa na zaidi ya yale anapewa. Wakimaliza anawaambia wasi'u li ikhwanikum, waachieni ndugu zenu nao waingie. Akamwambia idhhab ilaihim wanadi, nenda kawanadie, man kana yuridu tafsira alquran wa ta'wilahu falyadkhul, kama mtu kaja kwa ajili ya tafsiri na ta'wil aingie. Wanaingia watu waliofuata tafsiri, wanasoma, fayuzidunahum, anawazidishia, anawatoka wale wanaingia wengine, anaambia nenda kanadi, Man kana yuridu lugha wa gharaiba kalami larabia falyadkhul. Wanaingia watu wa lugha, wanatoka. Anaambia nadi, man kana yuridu lfiqha walhalala walharam falyadkhul. Wanaingia, wanatoka. Anaambia nadi, man kana yuridu lfaraida wa ghairaha wa ashbahaha falyadkhul. Anayetaka faraidh, anayetaka mawarith, anayetaka mawarith, faraidh, aingie. Wanaingia watu, wanasoma, wanatoka. Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas kaishi umri mrefu, kapita zaidi ya kapindukia 70, miaka 70. Kuna kisa tarifa kilitokea siku moja katika Ramadhani alipokuwa mtu mzima Abdullah ibn Abbas, sunna ile Waislamu kutoka wakatizama mwezi katika mwezi wa Ramadhani. Sasa Abdullah ibn Abbas hiyo kishakuwa kizere, lakini anatoka anaenda kwenda kuutafuta mwezi. Kwa bahati nzuri watu waliokuwa na macho makali hawajauona mwezi, kauona yeye, akawaonyesha watu, ha huwa alhilal, mwezi huu hapa, huu hapa. Watu wanashangaa, hatukuona sisi, atakiona kizere cha Mungu hiki, mwezi huu kina macho aina gani kizee hiki? Vijana wote wametafuta hawajaona mwezi. Anasema ha huwa alhilal, watu wakatafuta hawauoni. Kuna kijana mmoja anaitwa Iyas, kamuuliza aina alhilal, uko wapi mwezi? Akamwambia ha huwa huu hapa mwezi. Iyas akatizama kwenye macho yake, kumbe kuna kope moja ya jicho nyeupe imepinda katika jicho la Abdullah, imepinda hapa, imeonekana kama ule mwezi uliozaliwa leo. Sasa kwa mbali anaona, utafikiria ni mwezi, kumbe kope yake zile. Wazee wanapokuwa na kope zile zinakuwa rangi nyeupe. Sasa anatizama anauona mwezi, kumbe kope. Iyasi akamfuta futa kidogo juu ya jicho, akamweka sawa kope zile, akamwambia haya, warini hal tarahu alan, unauona sasa mwezi? Sema kalla kalla, la ara, siuoni, umeshaondoka mara moja hii vipi? Akamwambia basi si mwezi, nywele zako mwenyewe. Angalia utu uzima, lakini alikuwa mausuun fil ilm, mausuun fil ilm. Kapokea katika Sahih Bukhari na Muslim hadithi 1660 katika Sahih Bukhari na Muslim peke yake 1660 hadithan kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote sahihi. Kafa kasaliwa na Muhammad ibn al-Hanafiya, mtoto wake Saidna Ali ibn Abi Talib, kamzaa huyo, akamsalia Imam Ahmad Abdullah ibn Abbas. Wanasema alipopelekwa kuzikwa Abdullah ibn Abbas, wakasikia sauti ndani ya kaburi inasoma Qur'an. Ilikuwa inasoma sura gani? Anasikia kauli yake Mwenyezi Mungu, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ikawa inasoma Qur'ani hiyo, wanamzika Abdullah huku wanasomewa aya za Mwenyezi Mungu, msomaji hawamuoni, akafichwa katika kabri, alayhi ridwanullahi ta'ala. Kwa hiyo hikma ina watu wake, na hawa ndo arbabul hikma, wamekuja sisi kutufundisha hikma. Kwa hiyo sisi tuzichukue hikma zao, tuzitumie na tupeleke dini mbele, na wapate kujua watu kwamba Uislamu umeenea kwa hikma zake na tabia zake njema, sio kwa panga wala kwa kushughulisha watu lazima kwamba Waislamu. Mwenyezi Mungu atupe hikma katika mazungumzo yetu, katika maneno yetu, katika dini yetu, katika tabia zetu. Allahumma inna natawajjahu ilaika fi hadhihi saa ولعلها ساعة الإجابة أن تنصر الإسلام والمسلمين، وتعز الإسلام والمسلمين، وتذل الشرك والمشركين، وتدمر أعداءك أعداء الدين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم. وصلى الله على نبينا Muhammadin وآله وصحبه وسلم، والحمد لله.